Nafarijika kuona kwamba ushirikiano tulioufanya wa kuibua vyanzo vipya vya mapato vinatupeleka mahala pazuri. Nina uhakika kwa mwakani, kwa mikakati tutakayokuwa tumejiwekea kwa mwaka mzima, sidhani kama tuna halmashauri itakayokwenda chini ya asilimia 90 mpaka 100. Ndugu zangu Wanapangani, tunatambua kwamba tunayo madeni, aidha tunadai au tunadaiwa, lakini madeni mabaya zaidi ni yale ambayo tuliwapa wenzetu wakusanye fedha ili waweze kuziwasilisha. Tuna zaidi ya milioni 61 ziko kwa wakandarasi, aidha watumishi wa halmashauri, watendaji wetu wa kata, watendaji wetu wa mitaa ambao wameshiriki kukusanya pesa hizi. Nimetoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya kuunda vyombo vya ulinzi na usalama wahakikishe fedha hizo zinarudi kabla ya tarehe 15 ya mwezi wa sita, na mtu yeyote ambaye atashindwa kuleta hizo fedha tuchukue hatua za kufikisha mahakamani, kwa sababu atakuwa ametumia fedha za umma bila maelekezo ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, simamia jambo hili, waite wote ambao wamehusika na hizi fedha, kila mmoja anajulikana ni nani alipewa point of sale gani, amekusanya kiasi gani, aliwasilisha kiasi gani, bado kiasi gani kurudi katika mapato ya halmashauri, na nipate taarifa hiyo ifikapo tarehe 15 ya mwezi wa sita ili tuweze kuchukua hatua kwa wale ambao watakuwa bado hajatoa. Lakini la pili ni kurejesha fedha ambazo zimekopeshwa kwenye vikundi. Tumekuwa hodari sana kutoa mikopo, lakini ufuatiliaji wa fedha kwa ajili ya vikundi vilivyokopeshwa hatujafanya vizuri sana. Niombe sana nielekeze vikundi vyote ambavyo vinakopeshwa tuweke utaratibu wa kurejesha ili watu wengine waweze kukopa na kujiletea maendeleo katika nchi yetu. Mmefanya vizuri waheshimiwa madiwani, mmefanya vizuri watendaji wa serikali kwa kuhakikisha mnatoka wa mwisho kwenye elimu mnakuwa wa kwanza katika mkoa wetu wa Tanga. Ni mshikamano, ni umoja, ni kuheshimiana, ni kupendana ndio kulitupeleka kufikia hapo. Baada ya kipindi hiki cha uchaguzi kimalizika, mkirudi muendeleze mshikamano huo, mkirudi muendeleze jitihada hizo. Aidha, swala la maji tumelipa kipaumbele kinachostahili. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, almost amechimba visima kwenye kila kijiji, na leo ameleta magari kwa ajili ya kukabidhi mamlaka za maji ili waweze kufuatilia upatikanaji wa maji. Na kwa mji wetu wa Pangani tulikuwa na miundombinu iliyoharibika kwa kipindi kirefu, lakini pia tulikuwa na vyanzo visivyokuwa vya uhakika. Tumeanzisha chanzo cha uhakika hapo, lakini pia mitandao ya maji ilifumuliwa na kuwekwa mipya. Nina uhakika ndugu zangu, mkiendelea kuipa serikali ya awamu ya tano ushirikiano, mkiendelea kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kazi iliyobaki ya kuleta maji itaendelea kukamilishwa. Na tunaye mbunge na waziri kijana anayejituma sana katika kuwapigania Wanapangani kwenye swala zima la maji. Serikali, nataka niwahakikishie, inawajali sana wavuvi. Tuna wajibu wa kuwalinda, tuna wajibu wa kuwaendeleza ili hatimaye waweze kujitegemea na kuleta maendeleo kutokana na uvuvi. Kwa hiyo ninachotaka niwahakikishieni ndugu zangu, serikali itaendelea kutoa kipaumbele kwenye uvuvi, serikali itaendelea kukaa na wavuvi ili tuendelee kuboresha sekta ya uvuvi. Lakini kwa upande mwingine tutaendelea kuikumbusha serikali ili itenge fedha tujenge bandari ya uvuvi katika wilaya yetu ya Pangani. Tunakwenda kwenye uchaguzi ndugu zangu. Uchaguzi ni chanzo cha migawanyiko. Uchaguzi ni chanzo cha mshikamano. Ni matumaini yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya yetu ya Pangani kupitia viongozi wetu wa dini wakatusimamie vyema. Uchaguzi wetu ukawe ni sehemu ya mshikamano wetu. Tukashiriki uchaguzi kwa amani, tushindane kistaarabu, hatimaye tupate viongozi wetu watakaofanya kazi kwa miaka 5. Sitarajii kwenye uchaguzi wilaya yetu ya Pangani tusikie kuna matumizi ya rushwa. Sitarajii Pangani kwenye wilaya yetu tusikie kuna matumizi ya udini katika kuchagua viongozi wetu. Sitarajii Pangani kusikia kipindi cha uchaguzi tunatumia ukabila na ukanda kama sehemu ya kigezo cha uchaguzi. Kwa hiyo niombe sana waheshimiwa madiwani, maana nyinyi mnaenda kushiriki kwenye uchaguzi, mtagombea ndani ya vyama, mtachaguliwa, mtagombea katika uchaguzi mkuu ili wananchi waweze kuwachagua. Tutumie sera na kazi tulizozifanya kwa kipindi cha miaka 5. Nina uhakika wananchi wetu wanatuona, wametupima na wanaona dhamira zetu namna ambavyo tutawahudumia katika kipindi cha miaka 5.